Badilika.
Sawa.
Sio unaitikia, badilika. Najua mwanaume hajafungwa kabisa ile tena ya yani sasa ati na mke wangu mimi sitakuwa na mwanamke mwingine. Unaweza kuwa na viawala huko, lakini sio muoneshe. Alafu sasa hivi kuna magonjwa eh? Na katika mambo ya kudangadanga kurukaruka, bahati mbaya ukamwambukiza mdogo wangu haya magonjwa ya zinaa na kuchoma kisu, alafu nakivunjia kwanza ni unabaki na kipisi. Kwa hiyo kwa nazunguruka na kutafuta wewe unipe kipisi changu, na nikikutana na wewe kabla hujanipa kipisi na kudunda, yani mimi nikikutana na kudunda na kupiga, ulete ndugu yako mimi napiga hivyo. Si umenielewa?
Sawa shemeji, mimi nakuahidi tabadilika.
Okay. Sasa tuachane na hayo. Hayo nakupa tu kiutu uzima, nilikuwa nakusihi. Wewe ni bado kama mdogo wangu unachukia tu. Na nataka kujua hapa sehemu gani wanauza dawa.
Dawa?
Bangi, wanapouza bangi.
Ah, bangi. Bangi ipo mshikaji mmoja hivi anaitwaga Manula.
Ah! Hii Dar es Salaam. Kweli bongo Dar es Salaam. Kwa hiyo Manula kumbe mambo ya kucheza mpira anacheza alafu na bangi anauza.
Ah, sio Manula huyo sasa.
Eh.
Mshikaji fulani tu kafupi kafupi fulani hivi.
Ah, jina tu kumbe.
Ah, hilo jina tu ajitaga Manula.
Aha. Mimi nataka bangi ile kali. Unajua mimi sio mvutaji bangi. Sivuti bangi. Ya, mimi naitumia hii kama wale wanaotumia nani ya mafuta yale, mafuta si udongo nini, wanaenda ukipaka pepo haingii.
Mwamposa.
Ah, mambo mamposa unaongea wewe. Kwa hiyo nataka ile kali nikipita mizimu yani inakuwa nasisimka inaoniogopa, kwa sababu kuna mambo mtu mmoja anataka kuniletea mambo ya kishirikina, nataka namuletea na mimi undava anijue.
Ah. Mm.
Nataka nikishapiga ile kitu mapepo yanapisha hivi. Mimi naingia ndani pale pa
Ah. Bangi hiyo.
bangi hiyo. Kwa hiyo wewe cha msingi wewe nielekeze sehemu ambayo inapatikana bangi, alafu mimi nitajua cha kufanya.
Mhm. Sasa huyo mshikaji anapatikana wapi?
Yeah.
Muona pale kwenye ule mnara pale?
Ah, ule mnara
Shuka kumuuliza mshikaji anaitwa Manula.
Manula.
Eh, mfupi mfupi ana manywele nywele fulani.
Okay. Basi ndio hivyo, tunataka niende nikachukue. Napiga kwanza pale. Sio kama sijawahi kuvuta kabisa bangi. Bangi nimevuta kipindi niko vitani huko Cambodia, Vietnam, nilikuwa navuta ile ya Kirusi. Eh. Unaivuta ile jicho linatoka namna hii. Sasa ile yenyewe uko ukivuta kama una rasta sasa hivi. Mtu akakuita labda, "Oya WANDINDI," ukigeuka, hey, basi ile rasta sinakupata hivi. Unashtuka hivi, ukitaka kugeuka hivi unaona kama vile haya mavampire haya mapredator yanakuwa linakufuata namna hii. Hiyo ndio nilikuwa navuta. Lakini hizi hapa famba famba.
Hivyo vitu unavyovitaji?
Eh.
Ah, yule mshikaji anavyo vyote, wewe tu.
Basi wewe fresh.
Basi poa shemeji. Mimi ngoja niende wahi kazini basi.
Eh. Wewe kapige kazi.
Haya, nalifanyia kazi swala hili.
Sawa.
Haya.
Pige kazi. Nimemtiatia fix hapa. Kumtisha tisha mpumbavu mimi. Vitu vya uongo uongo, mimi Cambodia wapi na wapi. Sasa hapa si mdogo wangu naye achukua watoto mbamba mbamba kwa sababu gani hana hata nyama, hata ningesema nampiga wapi sasa? Hapa nikachukua nipige kwanza moja pale pale jiweni. Piga, sijui nitaweza. Maana bangi zina wenyewe hivi vichwa vingine hivi bwana. Mimi moshi wa bangi tu naelewa. Nitajikaza kiume napiga moja, alafu nyingine tena pale nikifika napiga. Oh.
Hiki sasa blaza, hiki cha Arusha.
Eh. Ah.
Hiki ni chenyewe kabisa, yani really yani.
Okay.
Shika na kiberiti hapa, sinawasha.
Oh. Ah. Sijawahi kutumia ila ndo mara ya kwanza tu.
Angalia sio ukaenda kuvutia nyumbani, alafu tena ukaagiza bodaboda ikupeleke nyumbani.
Eh.
Yaani ukisikia cha Arusha ndio hicho hapo hicho. Wewe tumia alafu utakuja kuniambia.
Ila Niliwahi kutumia zile za kijeshi miaka hiyo.
Eh.
Mimi pigana vita.
Eh.
Ah.
Eh, miaka ile na kina Msuguri. Miaka hiyo.
Msuguri, Idi Amin yule.
Ah.
Eh.
Ah. Acha bwana brother.
Shai kupiga mimi tena nilikuwa mtu mmoja wa ajabu sana. Ila za huku za Kitanzania sijawahi kupiga.
Eh.
Mimi Urusi ndio nilikuwa navuta.
Eh.
Ila kichwa changu nakiamini bado kinaweza kuwa na stamina. Mimi nilikuwa navutia puani.
Unasha pwani?
Eh.
Ah, isemi nataka nione leo bwana.
Mambo yangu ni ajabu.
Eh.
Mimi na mambo ya kutisha.
Nataka nione brother hapo unapowasha puani.
Nataka nikaliharibu.
Eh.
Eh.
Ah.
Ah. Wewe niangalie hii filter ime nani?
Hamna, hiyo nimekutolea fresh brother.
Ah.
Eh.
Naenda kuwafanyia mambo ya ajabu.
Kweli bwana, mwaka puani. Wewe nakuamini wewe mtu wa zamani sasa. Mwasha puani? Ah, sasa mimi sijawahi kufanya ufundi wangu wote.
Wanaweka mate
Eh, hiyo wanawekaga denda kwa huku mbele huku.
huku.
Eh, ili isiwake sana.
Hiki naenda nacho kidogo.
Haiko unaondoka nacho? Haina shida hapo. Tena kuchukua hapo ni 100 tu.
Mambo yangu.
Eh.
Mm.
Hata mimi nakuona kaka, unavijulia kweli yani. Unaweza kusema kijana mwenye miaka 23. Eh, kaka, taratibu. Vipi tena brother? Kaka.
Mm. Ah.
Umekuwaje? Mbona sikuelewi?
Ese, kama pombe hii eh. Yaani naona kabisa ni watanjua huko. Naweka kwa nyuma. Kwa huko eh?
Eh, kwa mbele, kwa mbele, kwa mbele.
Ah. Ya. Umesema cha wapi?
Hiki ni cha Arusha iko brother.
Okay.
Kitu kipo vizuri iko, kitu reality kabisa. Kijani kibichi. Unajua kitu kijani kibichi? Maana hii kitu naikubali sana.
Kama pigo ya moyo yanaenda mbio. Ndio mzuka eh?
Eh, mzuka hapo unakuja sasa.
Eh?
Mzuka ndo unakuja hapo.
Unakuja.
Eh. Brother vipi mbona sikuelewi tena?
Tayari. Shika, shika tayari.
Unaanza kuharibu hali ya hewa tena brother. Ah. Taratibu taratibu sasa kaka uko unakwenda huko.
Eh, wewe endelea.
Taratibu taratibu uko unakwenda angalia.
Mm. Ah. Kumbe kama pombe.
Eh.
Kama soda.
Dada, mimi nimekuita hapa nilikuwa na shida yangu. Mimi mwenzio nimepata mchumba. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongee na Dashima pamoja na Kamaege. Uambie kwamba mimi nimepata mchumba nataka kuolewa.
Mchumba mwenyewe ni nani?
Mchumba mwenyewe ni Nyasi.
Nyasi huyu unamjua mimi
Huyu huyu Nyasi.
huyu? Huyu. Mmeanza kupendana tokea na muda gani tokea mmeanza mahusiano?
Tuna muda mrefu kidogo. Yaani tuna muda. Kiukweli ninampenda, yaani nimejikuta tu nimetokea kumpenda.
Sawa, sasa mimi nitaongea nao ila
Ah, Shebi.
Ah, wewe unakuaje mwanangu?
Shari kama kaa.
Ah, fresh tu.
Mbona una mawenge babu?
Kwa nimelala lala hapo mwanangu, yani akwambia na usingizi hivi.
Au sio?
Nielekeze.
Ah, poa. Washebi. Mimi bwana nimetoka kwa mjomba sasa hivi. Mjomba alichoniambia pale haparuhusiwi kuoa. Mimi nashindwa kumuelewa mjomba anamaanisha nini. Hataki kabisa nimuoe nani Kidoa. Na mimi Kidoa nampenda. Yaani nampenda hata mwanamke mwingine akimletea mimi sitaki kumuoa.
Kwa mjomba wako tayari kashakatalia, si ndio?
Mjomba amekataa. Na akaniambia kabisa, yaani hapo uko ule mimi siutaki. Kama hivyo mimi nitakutafutia mwanamke mwingine.
Unaweza kuta ipo sahihi kwa sababu yeye ndio yeye mwenyewe aliyokupeleka kwenye ile familia. Hauwezi ukajua kwenye ile nyumba kuna nini. Unaona? Kama kakatalia sawa, unaona? Wewe msikilize. Siku yeye mwenyewe akilizia, bwana wewe kwa sasa hivi sasa inabidi ukaoe pale. Sawa? Lakini wewe kama sasa hivi kashakatalia, achana na hicho kitu mselangu. Hauwezi ukajua kwenye ile familia kuna kitu gani pale. Hebu jaribu kumsikiliza mjomba wako kwanza. Siku akiamua yeye mwenyewe kwamba labda sasa mjomba wangu sasa hivi nakuruhusu kaoe pale, unaweza kwenda ukaoa. Kwa inabidi umsikilize kwanza mjomba wako, yeye mwenyewe ndo atakayetoa maamuzi sahihi.
Unajua sitaweza kuruka kuingia hapa. Umeweka uchawi. Eti mtu akiingia nipo leo ndani. Wewe wakuniua vipi?
Kwani blaza imekuwaje?
Wewe Shiba unanichukuliaje sisi? Baba amesema ruksa watu kuishi humu. Unamkataza mdogo wangu asiweke frame.
Kwani hapa ni kwako?
Unasema?
Hapa ni kwako?
Ha? Mimi unaniambia hapa.
Tulia, tulia. Tulia blaza. Tulia blaza, tulia. Tulia. Shida nini? Tulia. Tulia. Shida nini? Shida nini?
Tena hapo babu. Shida nini hapo?
Hebu tulia mwanangu shebi, tulia.
Oa, sikiliza babu.
Tulia. Oya tulia mwanangu shebi, tulia.
Oa.
Tulia. Oya tulia, tulia. Huyu kaleta mambo yake wapi? Tulia, tulia kwanza, tulia.
Oa, sikiliza kwanza.
Huyu kaleta mambo yake wapi?
Oa, hebu kausha kwanza, hebu kausha yani.
Oya, huyu blaza kaja hapa.
Oa, hii kesi babu, hii kesi.
Kaja kaongea mambo yake hapa. Mimi simuelewi hata mimi. Analeta mikosi mimi asubuhi nyumbani hapa.
Oa, vipi hapo?
Ah. Blaza vipi wewe?
Matatizo gani asubuhi asubuhi hizi bwana wewe?
Hapa ni nini?
Oa, vipi tena hapo? Mbona sielewi hapo?
Blaza unauliza wapi tena?
Ah, Sela. Mbona nimekutokea huku? Njoo. Njoo. Njoo
Shida nini?
Eh? Niende wapi? Wapi? Niache bwana.
Hebu tulia chini, tulia, tulia chini kwanza.
Ah, mimi nakwambia mimi naenda zangu kule.
Tulia, tulia chini kwanza tuongee. Tulia chini kwanza. Kwani shida nini blaza?
Eh?
Shida nini? Mbona sikuelewi?
Yaani hivi imefikaje fikaje hapa?
Ah.
Eh?
Mimi nilishakwambia kaka, hiki ni kitu cha Arusha.
Ah.
Unaweza kuchukua kwenda kuvutia nyumbani, alafu tena ukakujikuta unapigia msimu bodaboda aje kufuata kupeleke nyumbani.
Eh. Wala mwanangu, nimesikia tu nimetua kutoka huko.
Ah.
Nikasema kumbe hii ukivuta unakuwa kama ndege. Ah.
Nilikwambia kaka, kuwa makini. Ila haujaleta vurugu huko ulikwenda.
Hebu Ah, wewe lete nyingine, mimi ndo naenda.
Ingine kaka siku zii.
Niuzie.
Hapana, siku zii kaka.
Wewe unafanya biashara eh?
Inatosha, inatosha kaka, inatosha. Siku zii.
Ah. Ila ninayo ile nyingine ya akiba.
Unayo?
Ah, ila hiki cha Arusha.
Sawa. Pole, taratibu kaka, taratibu kaka.
Ah, anti yangu.
Niambie.
Poa.
Karibu.
Shakaribia.
Umefika muda mwafaka, tunaandaa vitafunwa hapa.
Cheupe vipi?
Poa.
Poa poa.
Mm.
Bwana kinyonge hata kumsaidia anti kutengeneza chapati hapo.
Kama nafanya mwenyewe.
Ah.
Mm.
Anti, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa.
Mzima.
Mshukuru Mungu kabisa.
Karibu. Naona umefika muda mwafaka, tunaandaa chai hapa.
Naona kabisa hapo vichapati vinakaribia kuiva hivi.
Karibu.
Shakaribia sana yani. Anti, hivyo kwa akina Maige na mimi kuna shida gani?
Kwa nini?
Maana mimi pale nimempenda Kidoa pale, nataka nifunge naye ndoa. Na mimi nimefanya prosesi zote yani za kumuoa Kidoa.
Anko wako uliongea naye?
Nimemwambia mjomba, akaniambia ule ukoo haufai mimi kuoa pale. Yaani pale nikioa kuna laana kubwa sana pale mimi nikioa. Nisijajua kitu gani ambayo mpaka naongea hivyo. Mimi naomba nipelezee kwa mjomba. Hiyo niambie nijue kuna shida gani.
Kwa hiyo binamu unataka kuoa?
Au nataka nikuoe wewe binamu.
Hapana.
Wewe umeniuliza hivyo.
Nafikiria kweli saizi ya suti itakutosha wewe.
Jamani.
Ushirikina hapa ukiruka tu pa Israeli huyo kitu chali watu tu upelekeni pelekeni, wanakuimbia ile sijui ngapi ngapi Mathayo si nini 36. Fungue ngoja tena nikoke vitu mbwa, piga kapombe kidogo, lakini naona kama vile bado hiyo hiyo. Yaani leo wanajua nyumba ya mzazi baba Esau tayari. Sasa mbona nasikia kama haja kubwa, kama haja kubwa inataka kutoka tena, itabuta baadaye, kama haja kubwa hii sie kauguza shati ati kana nini
Umchawi au mpati mentali.
sera, nipo ndani huku leo. Yaani huu leo panachibika wewe wanatolea macho, unaona hapa umefika umemaliza yani eh?
Wanakwambia uchawi haumpati mentally. Sasa mzee nimeruka nimeingia. Humu mnaama. Yaani je, Diana mnamuonaga kama hana ndugu? Kaka yake wa damu mimi nimetoka huko. Nimesema nakuja kutengeneza hapa tinga tinga tunalimaliza. Ukisikia kujamba, tunajamba pananuka. Tunajambaga panuka. Pananuka humu leo pananuka.